Hey, mambo vipi? I mean mtazamaji ambaye unatazama right now kupitia simu yako ya mkononi, inawezekana ni Facebook, Instagram na vitu kama hivi hapo. Call me the name, I mean kwa majina yangu ninaitwa RJ Raymond, lakini katika mitandao ya kijamii, lakini kwa street ninasomeka kwa jina la Raymond George Male. Sema mwanangu, kama unavyoona mwenyewe, I mean front of your eyes ipo na mwanadada mmoja. Sasa dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Laila Abasi.
Kutokea pande zipi?
Kutokea Karobe.
Kutokea Karobe. Okay, unajishughulisha na mishi gani labda?
Na deal na cosmetics, skin.
Okay, nadhani kuna issue ambayo inaendelea hapa katika mitandao ya kijamii ambayo nimetoka kuipokea hivi karibuni na nikajaribu kuongea na baadhi ya viongozi wa hiyo issue. I think as unaelewa vizuri sana napoongea kitu hiki hapa kinachoitwa Throwback Party TBT.
Yeah, of course naelewa.
Na nimepewa feedback zako kwamba wewe ni moja kati ya memba ambao wanahusika katika hiyo issue.
Yeah.
Okay, wewe upo katika upande gani?
Nipo kwenye fashion, I mean style. Yeah.
Yes.
And I'm dealing with hiyo siku, basi ni siku ambayo mtu ambaye kwanza atavaa kuzidi wengine, alafu iwe ni fashion ya kizamani. As guys, tunaelewa kwamba fashion ya kizamani ipo present now, yani ni fashion ambayo saizi pia ipo trending. So ambaye atavaa vizuri kuzidi wote, kuna zawadi itatolewa. Alafu pia tusisahau kwamba kutakuwa kuna walk cut that day ambayo itakuwa ni throwback, pia itaonyesha fashion ya kizamani. Lakini guys, usivae kitu ambacho kipo yani sasa hivi, lakini related na mambo hivyo. Because the best one can get award.
Okay, unawahakikisha nini ya audience ambao watakuja tarehe 27 mwaka 2024, amini siku hii hapo ya Throwback Party TBT?
Kwanza wataenjoy, kutakuwa kuna vitu vingi vingi guys, alafu kutakuwa kuna michezo, kutakuwa kuna mziki and yani nafikiri kila mtu atapata sehemu ambayo ana enjoy. Entertainment zitakuwa nyingi na za kutosha.
Okay, endapo audience akitaka kutafuta katika mitandao ya kijamii anaweza kutafuta kupitia jina gani labda?
Mi natumia Laila Abbas Facebook and ukinifollow Instagram natumia kama Laila ile L alafu naweka underscore ndo namalizia Abbas.
Okay, ladies and gentlemen, I think as you may understand very well ambacho kitu ambacho amekisema dada yetu bwana dada Lei, lakini usichoke bwana kutufuatilia siku ya tarehe 27 mwaka 2024, amini inakuwa ni Alhamisi.
Yeah.
Yaani kwamba mambo yanakwenda kupamba moto mwanangu, so don't go anywhere mwanangu, baki na sisi aisee, tisha kinoma noma.